E bwana, Valentine tayari imeshaisha na jana, of course, matukio mengi sana yaliweza kutokea kutoka kwa mastaa mbalimbali.
Mm.
Of course tulijitahidi kuwaletea, au sio?
Kabisa.
Tulijitahidi kuwasanua sana, na moja kati ya mastaa tuliweza kuona alikuwa ni mwanadada Jacqueline Wolper, si ndivyo? Ambaye alisema kwamba bwana, hii siku ni siku fulani hivi ambayo watu wameigeuza kuwa ni siku ya ufusika, au sio?
Kabisa. Mm. Kabisa.
Ya siku ambayo imejaa ngono, siku ambayo watu bwana wanaacha tena kufata sherehe inasemaje au siku inasemaje.
Mm.
Siku inaitwa siku ya wapendanao, lakini watu wanasema ni siku ya ngono, au sio?
Mm. Of course, unajua watu wengi wanaangalia, najua watu jinsi mambo jinsi yalivyo, unajua ni kawaida tu inatokea, unajua inajitengeneza yenyewe.
Eh, kweli kweli,
Watu wanasema kwamba watu wamesahau wazazi wao kwamba siku ya kupenda ya wapenda nao, watu wanaangalia tu mapenzi, yani wewe na mpenzi wako, badala ya kuangalia wale watu ambao wamekuzunguka wote, family, mama, baba, nani, lakini imekuwa ni tofauti.
mm, kweli, yeah, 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 yeah,
Watu wanaangaliana mtu na mpenzi wake, ndio kilichokuwa kinatokea.
kweli kweli,
Kwa hiyo matokeo ya mtu na mpenzi wake ndio ile pale watu wametoka wamefanya nini na nini, unajua kitu gani ambacho kinatokea. Na kama ulikuwa unaangalia pia, of course, pia mitandaoni watu walikuwa ni wengi sana, lakini pia hata mitaani, barabarani huko unakuta hata mafoleni ya magari ilikuwa ni kubwa.
kweli sana sana sana, mm.
Ilikuwa ni siku ya wapenda nao kweli, ilikuwa inaonyesha kwamba kweli kumbe watu wanaitumia vizuri hii siku.
Yeah, of course. Na leo tuongelee zaidi kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch.
Mm.
Na unajua kwamba jana ilikuwa ni siku ya pendanao ambayo tunasema watu walikuwa wanasherehekea, lakini leo ni siku ya kazi, au sio?
Kabisa. Yeah.
Ya, sasa jana Diamond Platnumz alikuwa ameweza kuposti kwenye Insta story, niweza kuona design kama alikuwa tayari ameshawasili kule Naivasha, Kenya, au sio?
Mm. Mm, yeah. Mm.
Ya kwenye show yake ambayo anaita ni Koroga Festival, au sio?
Kabisa, yeah.
Na pale kwenye Insta story nilimuona pia Tanasha Donna Oketch alikuwepo.
Mm.
Walikuwa sehemu fulani hivi wanasikiliza, walikuwa sio kusikiliza, walikuwa wanatazama ngoma za asili, au sio?
Kabisa. Najua siku yao wamesherehekea siku yao kule Kenya, na hata kwenye gari moja ameonekana Diamond akiwa anahojiwa exclusive, Tanasha alikuwa anaonekana kwa pembeni kwenye hiyo gari, kwa hiyo ikaonekana kwamba wako pamoja.
Za mm, mm, nakubali.
Kwa hiyo siku hiyo wameenjoy kwa pamoja, na hata kwenye video moja pia imeonekana kwenye Insta story ya Tanasha Donna, ameonekana Tanasha akiwa anamwambia Diamond kwamba anampenda sana na ilikuwa ni mara ya kwanza, na watu walichokizungumza cha kwanza wakasema kwamba kumbe Diamond sasa hivi kitu ambacho amekifanya ni kuamua kuonyesha kwamba kweli anampenda Tanasha na kuweza kuwakomesha wale masaid chick wake, yani wale michepuko kina wengine wanataja kina Tessy Chocolate, unajua kina Hamisa Mobetto kwamba sasa hivi ameamua kukaa karibu na Tanasha awamu hii, ameenjoy siku ya Valentine Day na Tanasha Donna ili kama vile kumdhibitishia kwamba anampenda, lakini amewapotezea wale masaidi chick, wale michepuko yake.
Mm, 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 kweli kweli. Mm. E, wakina Hamisa Mobetto. Mm, mm. Yeah.
Mm.
Lakini kitu kikubwa ambacho watu wanakizungumzia sio kukaa pamoja wala kusherehekea kwa pamoja.
Mm.
Watu wanataka ndoa bwana.
Kabisa
Watu wanataka ndoa na jana walitarajia kwamba labda Tanasha Donna Oketch ataenda kuvishwa hata pete, au sio?
Mm. Kabisa. Unajua ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2018 ndo Diamond alisema kwamba atamvisha pete, au sio?
Eh, eh. Ilikuwa 2018 ndo siku ambayo aliachwa na Zari.
2019, yeah. Mm. Yeah. Yeah, kabisa, 2018, yeah.
Mwaka 2019 ndo akasema atamvisha pete.
Atamvisha pete.
Eh.
Sasa 2018, 2019 imepita, 2020 ndo hii hapo.
Mm, kweli.
Kwa hiyo mwaka mmoja umepita tangu aseme anamvisha pete alafu hajamvisha, na Valentine ya pili ndo hii imepita.
Mm, mm,
Tukategemea labda ile mwezi wa saba angemvisha, lakini hakumvisha tena, imepita na hii hapa imepita tena.
mm, mm, mm.
Hatuelewi yani.
Mambo ni mengi.
Yeah.
Sasa leo Diamond Platnumz bwana atakuwa na show huko Naivasha, Kenya, na si unajua tena Diamond Platnumz akipanda kwenye jukwaa, au sio?
Mm. Mm.
Ya moto wake aga ni moto wa kuotea mbali, na mara kadhaa alikuwa akionyesha hivyo vitu, unajua kwenye nchi mbalimbali za pengine nje ya Tanzania.
Kabisa, yeah. Mm. Mm. Mm.
Kipindi alikuwa akipanda kwenye show watu wanasema bwana sijui nini sijui nini, si ndivyo?
Mm.
Sasa awamu hii anapiga nchi ya ndani ya Afrika Mashariki, au sio?
Kabisa. Mm.
Maanake anapiga pale Kenya na sote tunatarajia kwamba atafanya vitu vikubwa, lakini kikubwa ambacho kinazungumziwa ni kwamba Tanasha Donna yuko naye kule na watu wanasema sasa, unajua hii ni kama vile chance au kitu fulani, yani gap kwa Tanasha Donna Oketch kupata fursa ya kwenda naye kutambulika kwenye matamasha makubwa kama hayo, au sio?
Yeah. Kabisa.
Kwa sababu unajua Diamond Platnumz anapoandaa tamasha it means kwamba kuna watu wengi ambao watakuja, au sio?
Mm. Sana.
Lakini pia yule ni mtu mkubwa, manake kuna watu ambao wengi watajitokeza. Kwa hiyo ile pale watu wanasema kwamba kwa nini Tanasha Donna Oketch isiwe kwake ni kama vile fursa sasa ya kwenda naye kufanyaje Perform, au sio?
Mm. Kabisa, unajua ndio kitu ambacho wengi wanakiangalia kwamba Tanasha Donna tunajua kwamba ameshatoa nyimbo zake, si ndivyo?
Kweli.
Hata kabla ya kutoka na Diamond aliwahi kutoa nyimbo fulani vikali inaitwa X na Eva, unajua X na Eva ni moja kati ya nyimbo kali ambayo nilitafuta nikaipata, ni nyimbo moja kali sana. Lakini pia ameshatoa nyimbo na Mbosso, tumejua kwenye EP yake sasa hivi Lavia, au sio?
Lavi.
Ametoa EP ina nyimbo kadhaa sasa hivi, of course tunajua kwamba inafanya poa.
Ile EP ina nyimbo 4 ambapo wimbo wa Teamo tayari umeshatoka, lakini pia ukiangalia ule wimbo wa Mbosso umeshatoka pia wa Lavi.
Labda yaka na
Sasa hivi nyimbo ambazo zimebaki ni nyimbo mbili tu. Kuna wimbo ule wa Khaligraph ambao ameimba Tanasha na Khaligraph pamoja na wimbo wa Tanasha pamoja na Diamond ambao unaitwa Gere.
ndio nyimbo ambazo zinasubiriwa, au sio?
Kwa hiyo ndo kitu ambacho watu wengi wanasema kwamba kwa nini sasa Tanasha Donna Oketch asitumie hii fursa, si ndivyo, ya kwenda kuperform nyimbo kadhaa ambazo tayari zimeshatoka kwenye EP yake, kwenye hilo tamasha kubwa ambalo leo Diamond Platnumz anaenda kulifanya huko Koroga.
Kabisa, unajua na kwa jinsi ambavyo inaonekana, kwa jinsi ambavyo wamekuwa karibu, sidhani kama watasahau hicho kitu, kwa sababu unajua Tanasha Kenya anakubalika.
Sana sana.
Yaani Tanasha
Alafu kitu ambacho watu hawakielewi ni kwamba Tanasha Kenya ni star, unajua, kuliko hata Tanzania tunavyomchukulia.
Sana. Yaani Tanasha kwanza kwa Kenya ni moja kati ya mtu ambaye anakubalika sana, na hata ukiangalia mashabiki comment nini, unajua kabisa kwamba Wakenya wanampenda sana Tanasha Donna.
Nakubali. Yaani ni tofauti na jinsi ambavyo Tanasha tunamchukulia hapa kibongobongo.
Sana.
Unajua hapa Tanzania kuna mastaa wengi na ndo tatizo, au sio?
Sana.
Yani unajua nchi kama hii hapa hivi hata Wakenya wenyewe wanasemaga kwamba hapa Tanzania kuna mastaa wengi sana.
Sana.
Kwa hiyo kutokana na wale mastaa kuwa wengi alafu na Tanasha Donna Oketch kiwango cha ustaa alichonacho hawezi akaingia kwenye hao mastaa wa Tanzania, si ndivyo?
Yeah.
Kwa hiyo unakuta watu tunampoteza, lakini akizama kule kwao lazima watu wanamkubali bwana.
Kabisa, anakubalika sana. Na ukiangalia pia hata kapo ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz, mmoja kati ya watu ambao wanaipenda sana hiyo kapo ni watu kutoka pande za Kenya, yani wanaofuatilia sana udaku kutoka Kenya, hata mashabiki zetu ambao pia wana comment kwenye video zetu huku, si ndivyo, wanampenda sana Tanasha Donna.
Nakubali. Yeah.
Na ukiongelea kwamba sijui Tanasha kaachana na Diamond, watu wa Kenya uga wana mind sana, hawapendi sana.
Wana mind mno, wana mind sana. Na issue kubwa ambayo leo pia imeweza kutokea Kenya na design kama nikasema kwamba kumbe hata Diamond Platnumz atakuja mkute haya, ni kwamba unajua Tanasha kule Kenya bwana wanawake wamegoma, mabinti mashabiki wale wa Nyashinski wamegoma kwamba bwana Nyashinski bwana alikuwa ameoa, alafu ile ndoa hakuiweka public, au sio?
Yeah.
Akaweka private. Sasa mashabiki baada ya kujua kwamba Nyashinski kashaoa, alafu mabinti wa kule walikuwa wanajua Nyashinski bado yuko single, si ndivyo?
Yuko single.
Wakagoma bwana. Wakaandamana, wakabeba mabango wakaingia.
Imewauma.
Imewauma. Kwa hiyo kwa hali hii mimi napata picha kumbe hata Diamond Platnumz siku moja watakuja wamsalie, siku moja watakuja wagome tena kwamba kwa nini sasa mbona Tanasha Donna asiolewe, Diamond anaonekana tu kumchezea na nini.
Asiolewe. Kabisa, yeah. Inaweza ikatokea kitu kama hicho.
Yeah.
Najua wana nguvu sana na kitu kama hicho watu mpaka wanaamua kabisa kwamba wanagoma kwa ajili eti hujamtambulisha mke wako.
Sana.
Unajua mwanamke ambao umemuoa ni love, unajua ni love fulani hivi kubwa sana.
Yeah, of course, yeah, sana sana sana. Ni kitu kama hicho hapo hivi. Sasa kikubwa ndo hicho kwamba watu bwana wanataka kwamba Tanasha Donna Oketch angalau hasa wale mashabiki wa Kenya wanataka kwamba Tanasha Donna Oketch leo aoneshe hata kiwango chake japo kwa uchache, unajua zile.
Kabisa.
Yeah, yani yani kuliko kwenda tu pale kuwasalimia mashabiki kwamba si unajua tena Diamond Platnumz lazima anampandisha Tanasha na nini.
Kabisa, yeah.
Kwa hiyo kuliko tu kwenda pale kuwasalimia mashabiki watu unaona wanataka kwamba kidogo ajaribu kuperform. Na itakuwa ni kitu kikubwa kwa sababu itakuwa ni show yake ya kwanza, kwa sababu ile show ambayo juzi aliweza kutangaza kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram ambayo ilikuwa inaenda kufanyikia pale kwenye club moja ya huko Kenya Nairobi, inaitwa XS Millionaires Club.
Yeah.
Alikuwa anaenda pale kupiga show, lakini ile show aliahirisha.
Kabisa.
Kwa hiyo manake akipiga kwenye show ya Naivasha itakuwa ni show ya kwanza sasa kwake Tanasha Donna toka aachie EP yake.
Of course itakuwa ni kitu kikubwa sana, na unajua watu walikuwa wanategemea hata siku ile ya uzinduzi wa EP ya Tanasha Donna Diamond angekuwepo, si ndivyo?
Kweli.
Na hata watu wengine walikuwa wamechukua tiketi ili waweze kuingia kwenye uzinduzi wa ile issue ya Tanasha, EP ya Tanasha, si ndivyo?
Kweli, kweli.
Lakini Diamond hakuwepo. Kwa hiyo watu wakasema kwamba labda Tusikilizie sasa hivi labda kama anaweza akafika Diamond na vitu kama hivyo, lakini pia Tanasha akapata chance ya kuweza kurekodi kwenye ya kuweza kuperform kwenye stage moja na Diamond Platnumz, ndivyo?
Yeah, of course, of course.
Au Diamond akampandisha Tanasha ili aperform kwenye stage hiyo, na itakuwa bonge moja hivi la issue. Lakini kuna mengine pia yanazuka. Unajua watu wanasema kwamba Diamond, yani mama Diamond hapendi Tanasha aimbe.
Ya, na hiyo ni moja kati ya story ambayo inaonekana kutrend sana. Kwamba mama Diamond bwana hapendi Tanasha aimbe, ila anapenda tu labda Tanasha awe mfanya biashara labda, au sio?
Akae nyumbani labda,
Ya, akae nyumbani labda kulea mtoto nini akue, kwa sababu unajua mtoto bado ni mdogo.
Kabisa,
Ya, bado ni mdogo sana. Kwa hiyo mama Diamond anaona kwamba mjukuu wangu kuwa anaachwa kila siku, mzazi anakuwa busy kama hivi, ni kitu ambacho kwa namna moja au nyingine, so unajua tena mama Diamond ni mkubwa, au sio?
Kabisa.
Ya, kwa hiyo anajua ni jinsi gani ambavyo mtoto ataathirika Tanasha anapokuwa anamwacha nyumbani na vitu kama vile.
Of course, hiyo ndio story moja kubwa sana tumekusogezea ili kukuupdate kwamba leo inaweza ikatokea kitu kama hicho, performance ya kwenye stage moja Tanasha pamoja na Diamond Platnumz, lakini mashabiki wa Kenya wanasubiri sana kuona Tanasha akiperform kwenye stage moja na Diamond Platnumz. Nini mtazamo wako? Dropisha comment yako hapo chini, then una subscribe na kuunga like kwenye hii video, au sio?
Ciao.